Waandishi wa habari, tunayo furaha kuwakaribisha mahali hapa. BCC ambayo ni Best Christian Couple. Hii ni taasisi ambayo imesajiliwa kwa ajili ya kuleta changamoto chanya katika ndoa za Kikristo. Ni taasisi ambayo ni ya Kikristo na malengo yake ni kuboresha au kuchochea maboresho ya ndoa za Kikristo. BCC imekuwepo kwa miaka 5 sasa. Imeanza mwaka 2019 na kila mwaka imekuwa ikitoa awards kwa ndoa ambazo zimeingia katika mchakato wa ushindani. Na kwa mwaka huu pia BCC ilizinduliwa tarehe 30 Septemba kama mnaweza kukumbuka, ambapo uzinduzi rasmi ulifanyika kwa ajili ya kuchagua zile ndoa ambazo zitaingia katika mchakato wa kupata ndoa zilizo bora. Na mchakato huo ulienda mpaka Oktoba 22, ambapo kamati kuu ilipata muda wa kuweza kuzichakata ili kuweza kupata ndoa ambazo zitaingia sasa katika zoezi la upigaji kura. Hivyo zoezi letu la leo ni kuweza kupata sasa hizo ndoa ni zipi ambazo zimeweza kupenya na utaratibu ambao unaofuata kwa ajili ya kuliendea zoezi kuu. Tutakuwa na hafla kubwa ya ndoa zilizo bora zilizochaguliwa tarehe 1 Disemba, ambapo zitafanyika katika sehemu moja ambapo itatangazwa katika vyombo vya habari kupitia nyinyi. Watu wataweza ndoa ambazo zitakuwa zimechaguliwa na washiriki wengine waalikwa wataweza kushiriki. Hivyo kwa utangulizi huo nitamkaribisha coordinator mkuu Mchungaji Oscar Kindole ambaye atatueleza sasa utaratibu mzima, mchakato, ni kina nani wamechaguliwa kuingia katika hizo ndoa za mfano wa kuigwa. Nimkaribishe sasa mchungaji kwa ajili ya kuendelea. Karibu mchungaji.
Asante sana. Mimi naitwa Oscar Kindole, mchungaji wa FPCT Kurasini na mratibu mkuu wa harakati hizi za Best Christian Couples, ambapo kama ambavyo katibu wetu mtendaji ameeleza, leo tuko hapa kwa kusudi la kuwaeleza Watanzania ama kuwatangazia baada ya kuwa tulifanya uzinduzi tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 pale City Mall, tulitangaza hadharani kwamba watu walete mapendekezo ya ndoa za mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kwa siku 21 takriban watu walituma mapendekezo yao ya ndoa za mfano wa kuigwa, na tulipata jumla ya ndoa 52 zilizopendekezwa. Kwa siku 21 tumepokea ndoa 52, ambazo ndoa hizi kwa siku hizi 21 baada ya kuzipokea tulikuwa na muda sasa wa kuzipitia, kuzihakiki, kuzikagua kwamba kweli hizi ndoa ni za mfano wa kuigwa. Kwa hiyo ninayo furaha kuwaeleza kwamba baada ya kamati yetu, benchi la majaji kupitia hizi ndoa 52, ni ndoa 10 na ndoa 20, ndoa 21 tu ndizo ambazo zimepenya katika hatua hii ya kwanza. Kwa maana ndoa nyingine zilizopendekezwa hazijakidhi vigezo. Kuna ndoa ambazo zimekataliwa kwa sababu hazina miaka kuanzia 5, wengine ndoa wameoana tu wanapendekezwa. Sisi kwa mujibu wa vigezo vyetu haiwezi kuwa ndoa ya mfano wa kuigwa ambayo ndio kwanza inaanza, wako honeymoon, tunawaacha waendelee kula bata honeymoon. Sisi tunashughulika na ndoa ambazo zimeshatoka kiwango hicho kuanzia miaka 5 na kuendelea, angalau hapo kaupepo kengine kana kwa kameanza kupunga kidogo, na sisi ndo tunaanza kuzipimia hapo. Kwa hiyo ndoa zile zilizokuwa chini ya miaka zilikuwa nyingi, zilitajwa katika hizo 52. Tumeziweka, hatujazikataa, lakini bado tunaziweka kwenye faili, tutazirudia baadaye. Zikifika miaka 5 bado zitafaa, sisi tupo.
Kwa sababu sisi ndio kazi yetu hii, kuzifuatilia hizi ndoa na kuhakikisha zinakuwa za mfano wa kuigwa. Ndoa nyingine zilipendekezwa, hawa watu hawajaoana rasmi, wanaishi tu pamoja, ila kwa sababu wanaishi vizuri, basi wakaona wawapendekeze. Baada ya kufuatilia tukagundua kwa mchungaji hawajaenda, walichukuana wenyewe. Sisi ni ndoa za mfano wa kuigwa za Kikristo. Kwa hiyo tukawaambia wapendwa, kamilisheni haya mambo ili muweze kuingia. Labda ningeishia hapo kwa kusema vigezo vichache ambavyo viliwafanya baadhi ya ndoa zisipite. Na kabla sijataja hizi ndoa 21 ambazo sasa zimepita kwenye kinyang'anyiro, ningetaka kueleza tena kidogo kwa umma kwa nini Best Christian Couples tuna exist, kwa nini sisi tupo. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa nini tuna Best Christian Couples Awards? Tupo kwa ajili ya kutengeneza hamasa ya ndoa za mfano wa kuigwa. Yaani sisi mioyo yetu tunatafuta ndoa nzuri nzuri zinazoishi vizuri. Na utatuuliza kwa nini mnafanya hivyo? Kwa sababu kwa miaka mingi ndoa hizi zimekuwepo, hazitangazwi. Zinazotangaza ni wale wameuana, mtu kaua mwenzake kwa mapenzi, sijui ndoa kafumaniwa fumanizi. Sasa watu wanatangaza hivyo. Sisi tunataka kutangaza ndoa ambazo zinavutia jamii nyingine, maana hizi kwa ujumla wake zinafanya watu wamtukuze Mungu. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ni kuhamasisha ndoa ziwe na furaha na zile ambazo zinapendana ziendelee, zidumu na zizidi. Ndio maana tunazitunuku zile ambazo zinafanya vizuri. Lakini pia tunataka kwa kufanya hivi kutengeneza mtandao kama alivyosema mwenzangu. Kwa miaka hii mitano tunaona wanandoa wengi wamekutana, wameshirikishana changamoto mbalimbali, wamefaidiana, wamepeana mawazo mbalimbali, na sisi tupo kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho. Lakini kama ambavyo tumeeleza, tunakuwepo pia kwa ajili ya kutunuku. Mwaka wetu wa kwanza 2019 tulitunuku ndoa 4, tulizipa tuzo. Mwaka uliofuata tulitunuku ndoa 3, tulizipa tuzo. Mwaka 2021 tulitunuku ndoa 5. Mwaka 2022, mwaka jana, ndoa zilishinda 4 ambazo tumezipa tuzo. Kwa mwaka huu ambao mchakato tumeuanza, tunakusudia pia kuzitunuku ndoa 4. Kwa hiyo ndoa hizi 21 zilizopendekezwa zitagawanyika katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza ni ndoa zile za miaka 5 mpaka miaka 10. Hizi zinawania tuzo yetu ya bronze, ndio tuzo ndogo, tuzo ya kwanza ya bronze, miaka 5 mpaka miaka 10. Hawa kwa ujumla ni wanapambana pamoja na changamoto za uzazi mpya, changamoto za kuanza mabadiliko kwenye ndoa, lakini bado wanadumu katika kutabasamiana na kupendana. Miaka 5 mpaka 10. Tuzo yao ni bronze. Hilo ni kundi la kwanza, na hapa tuna ndoa jumla 11 ambazo zimependekezwa. Ndoa 11 zimependekezwa kuwania tuzo ya bronze. Miaka 11 mpaka 20, hizi ndoa zinawania tuzo ya silver. Kwa ujumla, wale wasiofahamu, ndoa ya miaka 11 mpaka 20 ni ndoa ambayo tayari inaanza kuzoelea. Yaani kama mtu ameoa basi anaanza kuwa anazoea kwamba ana mke na wanaweza kwenda vizuri yeye na mwenza wake, ama ana mume na wanaweza kutulia kwenda vizuri. Tuzo yao ni tuzo ya silver. Tuzo ya tatu kwenye silver tuna ndoa 4 zilizopendekezwa kuwania tuzo ya silver. Tuzo ya tatu ni tuzo ya gold. Tuzo ya gold ni miaka 21 mpaka miaka 30. Tuzo yetu ya gold ni miaka 21 mpaka 30. Hizi ni ndoa ambazo kwa kweli wameanza wametulia, wameimarika, wametulia. Watoto wako kwenye shule viwango vya juu. Kwa hiyo ni ndoa ambazo kwa sehemu kubwa zimetulia, hazina papala papala na vurugu zozote, miaka 21 mpaka 30. Tuzo yetu ya mwisho ni tuzo ya Diamond ambayo hii ni miaka 31 na kuendelea. Hapa tunazo ndoa tatu pia, kama kwenye gold zipo tatu na kwenye diamond zipo ndoa tatu. Muda mchache ujao nitataka kusoma majina yao ili kusudi na wao wahakiki majina yao, lakini hawa wote nao wasoma watapatikana kwenye kurasa zetu za kupigia kura. Hawa watu wamependekezwa, wengine wamependekezwa mara 5, wengine wamependekezwa mara 10, mwingine amependekezwa mara 1, lakini kura ndio zitakazoamua nani na nani waende fainali. Hatua ya kura ambayo itachukua siku 21 italenga yule mwenye kura nyingi zaidi. Hasa hapa kuna watu 11, kwa hiyo hatuwezi kwenda nao wote 11, tutabaki na ndoa 2 katika 11. Hapa kwenye ndoa 4 tutabaki na ndoa 2 zitakazoenda fainali. Kwenye 3 na 3 zote kura zitaamua watu gani waende kwenye fainali. Sasa nisome.